Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Septemba 21 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupitisha katika habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo katika ukurasa wa mbele na ukurasa ule wa nyuma, maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na tunakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Tunaenda kuanza na gazeti la Nipashe, anasema umeme wa ratiba, vigogo wajifungia siku tatu kusaka suluhu. Waziri mkuu aorodhesha mikakati Tanzania kung'ara uzalishaji nishati hiyo. Habari nyingine nasema CCM yashinda Mbarali, waliopiga kura theluthi. ACT yalalamika rafu vituoni, mawakala yaambulia kura asilimia 18. Watoa angalizo mkataba mpya bandari, bei za bidhaa. Ni habari zote zilizopewa uzito katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele, lakini kuna habari picha ikionyesha msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbarali Misana Kwangura akikabidhi cheti kwa mshindi wa kiti cha ubunge jimbo la Mbarali baada ya kukamilika kwa utangazaji wa matokeo hapo jana. Na tukienda ukurasa wa michezo, gazeti Nipashe wao habari kubwa wanaandika Yanga hawazuiliki, yaendeleza makali yake katika kipindi cha pili na kurejea kileleni. Simba yaitisha Coastal Union. Ni habari zote zilizopewa uzito katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo. Tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo habari kubwa wanaandika Neema uchumi wa viwanda, Samia afungua kiwanda kikubwa Tanzania cha mfano vioo Afrika. Kitalipa kodi bilioni 43, vingine 55 kuzinduliwa. TIC yasajili miradi ya trilioni 12. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti la Habari Leo hii leo. Na habari nyingine nasema Majaliwa tumejizatiti kutawala nishati Afrika Mashariki. Chalamila ashtukia hujuma mafuta da. Lakini habari nyingine nasema Vicky Kamata akwama usimamizi mirathi ya Daktari Kwelile. Ni habari hizo kutoka gazeti la Habari Leo ukurasa ule wa mbele. Gazeti Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Yanga yarudi kileleni. Na habari nyingine anasema Mtanzania aiwakilisha vyema UEFA, huku Coastal Simba yaikabili Coastal leo. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo ukurasa ule wa michezo. Lakini upande wa burudani hapa hapa katika ukurasa huu wa michezo anasema Professor J ateta na Basata ahidi kazi mpya. Ni Professor J huyo sasa amerudi katika ulingo wake wa burudani baada ya kukumbwa na maradhi kwa muda fulani. Gazeti la Majira, gazeti Majira habari kubwa wao wanaojiri nayo hii leo wanasema CCM yashinda kwa kishindo Mbarali, yang'ara pia matokeo ya udiwani, ACT Wazalendo yapinga matokeo, yadai uwepo wa kasoro, ya tafakari kwenda kotini. Habari nyingine nasema umeme wa waponza vigogo TANESCO. Wakati wakiandika tena polisi chukueni hatua pasipo kuangalia sura. Mwalimu mbaroni adaiwa kubaka mwanafunzi. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Simba Coastal Union pata chimbika leo dimba la Uhuru. Makocha wachimbiana mikwara. Habari nyingine anasema kocha Azam FC afunguka kumkosa Sebo. Ni habari zo katika gazeti hili la Majira. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa iliyopewa uzito wa juu wanasema Rais Samia, serikali hii ya vitendo. Haya, Dkt. Mpango ataka ushirikiano uwekezaji sekta ya maji Afrika. Mwenye digrii 9 kuzikwa Jumamosi. Ni habari hizo katika gazeti la Uhuru upande ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine wanaandika Bahati kidedea ubunge Mbarali, Majaliwa aanika mikakati nishati. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini gazeti Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Simba Coastal Union kivumbi. Haya, ni kivumbi gani basi leo utaangalia Tanange wao katika uwanja shamba la bibi pale. Naam, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaandika maumivu mgao wa umeme ya tikisa, Vicky Kamata akwa kisiki, Si mke halali kusimamia. Kusimamia nini? Basi ukisoma gazeti Mwananchi utaweza kubaini ni kitu gani wanaandika hawa Mwananchi. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi wanasema watoto wanavyolawitiwa ufukweni, wazazi waonywa. Ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasema historia ya Tanzania, Samia akizindua kiwanda cha kioo. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Na nyingine inasema mambo manne kuteka mjadala Chadema wakijifungia kwa saa 48. Na tukienda gazeti Mwana Spoti, habari kubwa wanaandika wala haturingi. Ni nani hao? Basi ni wanayanga hao baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Namungo hapo jana. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club huu ni mambo mawili tu. Mambo gani hayo? Ukisoma gazeti lako hili utaweza kubaini. Na Yanga yarudi kileleni, yawekewa milioni 100 mezani. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.